Nafikiri ni jibu zuri ambalo limejitosheleza.
Very, very, very.
Ya, sasa Ammi, kuna dhana ya sisi wa Tanzania, wa Afrika kwa ujumla, tunahisi au tumezoea kujua kwamba mikopo ni aibu, kwamba mimi leo Ammi nikija kukopa hela nataka asijue mtu yoyote, na ukinidai naomba tudaiane kama nilivyokuomba, kimya kimya. Je, ni kweli mikopo ni swala la aibu au imekaaje kwa utaalamu wako?
Mkopo sio swala la aibu. Na ndio maana unakuta hata kitaifa unakuta wanasema nchi imekopa, eh?
Okay.
Why? Kwa sababu kuna vyanzo vya kimapato. Lakini vile vile ili ukue zaidi unahitaji uongeze. Yani kwa mfano mtu ameajiriwa, unaweza ukasema mwajiriwa anapokopa maana yake anasema mimi mishahara yote ya miaka 4 inayofuata naomba mnipatie leo ili nifanyie jambo hili, kwa sababu sio kila siku ile fursa itakuwepo mbele yako.
Leo. Mbele yangu, ni kweli.
Mkopo mzuri ni upi? Mkopo mzuri ni ule ambao unakopa ili uweze kufanya kitu ambacho kitaleta faida kubwa kuliko ile riba unaoilipa bank.
Unayoilipa. Sawa.
Sasa tukirudi pale mwanzo wa mazungumzo yetu, nisema wengi tunakopa sasa kwa ajili ya kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Ya kila siku.
Unavyoendesha maisha unajiingiza zaidi kwenye shimo la mkopo. Sawa, kwa sababu huendeshi kitu cha faida.
Ya, ni kweli.
Ama mtu anakopa kwa ajili ya kukava mambo. Kuna kitu kinaitwa black tax, kodi ya kuwa mtu mweusi. Mjomba anaumwa, shangazi anaumwa, Ai, umeona?
Kameza shoka.
Kwa hiyo vile unachukua hela ikasoti kitu, halafu kile kitu hakiingizi faida, kile kitu ni expense. Of course inakuja kukuumiza. Kwa hiyo Mtanzania anachotaka kujua ni kwamba either kimoja, jiulize kwanza kabla ya kukopa, hiki kitu nitakachofanyia kina tija? Na ndio maana nashauri watu waanze kuangalia masoko ya fedha. Unajua kwa nini? Kuna income mbili. Active income, hiki ni kipato ambacho unahitaji wewe asubuhi kutoka, either ufanye biashara ama uajiriwe. Lakini kuna kipato tulivu. Sawa. Hiki hakihitaji wewe uwe unafanya shughuli za kila siku. Mfano, umewekeza katika hisa za kampuni fulani ama umenunua bonds za kampuni ama serikali ambapo wanakulipa riba. Ukikopa ukasema leo naenda kuwekeza kwenye bonds, umekopa. Nakumbuka kulikuwa kuna products ya banki CRDB ilikuwa ya sijui mkopo wa wafanyakazi, watanisaidia wataalamu huko. Kwa riba asilimia 13 tu. Then bondi inakupa asilimia 15. Unaweza ukakopa kwa asilimia 15 ukawekeze kwenye kitu cha riba asilimia 15, hivi vinalipana, alafu nabaki na shilingi na asilimia kama change inabaki hapo kwa ajili ya kuvimba kidogo mtaani.
Na kichange kidogo. Sawa.
Umeona?
Muhimu, muhimu.
And then in a few years ule mkopo umeumaliza, na kilicholipa ule mkopo ni nini? Ni ile bond.
Ile bond.
Mkopo umeisha, umebakiwa na bond, unaendelea na maisha mengine. Umeona?
Okay.
Yeah. So mkopo ni swala zima la usiupeleke katika sehemu ambayo haileti faida kubwa zaidi ya ile riba ambayo unatakiwa uiservice ile mkopo.
Stahili.
Ah, wale wa kununua, wa kukopa kununua gari tutape mjini. Kuisha habari yetu.
Na hapo kwenye gari kuna kitu ambacho kwenye uchumi wa mtu binafsi watu wanataka kukielewa. Tuanzie kwenye nyumba, kwa sababu ndo kitu cha kwanza ambacho vijana kinatukumba. Wanasema katika kipato chako cha mwezi usitumie zaidi ya asilimia 30 kwa gharama za nyumba.
Kwenye nyumba.
Kwa kama unalipwa milioni 1, fanya asilimia 30 ya milioni 1 300,000.
300,000. Okay.
Hibernate hapo, ishi hapo, uishi humo.
Sawa.
Kama unalipwa, Mungu amekujalia uko kwenye milioni 10, basi ndio vimba kwenye nyumba ya milioni 3. Sasa unajikuta wengi tunajisikia, unakuta Watanzania wengi wako kwenye kipato cha 700,000, 500,000, 800,000, anaishi nyumba ya 200,000, 300,000.
Sawa sawa.
Tayari unaweza kukuta hapo asilimia 40 mpaka 50 inaenda kwenye nyumba.
Inaenda kwenye nyumba. Okay.
Gari wanasema at least asilimia 20 ya kipato chako cha mwaka mzima.
Wow.
Okay.
Umeona? Sasa unakuta upo kwenye kipato cha milioni 1.5, umechukua mkopo, umevuta gari ya milioni 40, milioni ngapi, ushajitoa mchezoni kwa kipindi cha muda mrefu.
Mrefu.
Sawa.
Da, halo. Tena hapo sasa ndo inakuja pointi yangu na swali langu ili kabla hatujaenda kuangalia video fupi. Kuna wale watu bwana wanakuwaga matajiri. Then all of a sudden pup, kapukutika. Shida inakuwaga ni akili ya kumanage kama ulivyotuambia mwanzo, labda mtu anakuwa hajapata elimu ya ukipata utumie hivi, au pengine karithishwa, hajapewa elimu ya kuvitunza, au tena yani hapa kila kitu tunatafuta mchawi.
Shida ni nini? Au tumelogwa?
Nyota imechukuliwa.
Alituloga kafa.
Hela inawapata wote. Na ndo maana kuna ule msemo anasema, mtu hajasoma lakini ndo tuna hela. No, it's not hela haijali umesoma ama hujasoma.
Au haujasoma.
Ndio maana unaweza ukakaa leo ukaingia tu ukaona kuna bahati nasibu ukaingia ukashinda.
Hapo ndo tunarudi kwenye topic yetu ya leo. Kwa kweli. Haya, basi baada ya kusikia hizo nondo mbili tatu, labda nikwambie tu kwamba hapa ndo kwanza tumeanza, mambo bado ni mabichi kabisa. Sasa tunaenda kwenye break fupi, tukaangalie video ambayo ndo itafanya zogo letu la leo liwe zidi kuwa la moto zaidi. And then tukirudi tutaendelea na hii mada. Usitoke.
Jamani, kama tulivyokubaliana kuhusu kuitawanya mirathi, Kibelenge, mali zote umelisi wewe ukiwa kama mtoto wa pekee, na shilingi milioni 100 iliyopo benki. Sisi kama familia tunakuomba hizo pesa uzitumie vizuri ili zikupe manufaa.
Sasa si unakumbuka ile biashara ya matikiti nilokuambia? Ile biashara inalipa na hesabu zote nishakupa, sawa? Sasa huu ndo wakati Kibelenge, usikae kisembe.
Sasa Kibelenge, tunaweza tukasafiri kwenda kuanzisha maisha. Ukikaa Bongo hapo utazeeka mapema. Gharama zote nimeshakuandalia zote.
Sasa baby, no, listen. Unaonaje ukaita maji sasa hivi? Alafu tufanye harusi yetu ikawa kubwa ya mfano kama vile ambavyo tunataka.
Really?
Yeah. Please. That's good.
Hebu subirini kwanza.
Mtaalamu wetu Ammi, kutokana na video tulioiona, na huo ndo uhalisia wa maisha yanayoendelea huko mtaani, sawa, na ndo kitu pengine ambacho tulianza kuzungumzia mwanzo, lakini hii video imekuja kunogesha tu. Sasa wewe sijui una lipi la kuongezea katika hilo kutokana na video tulioiona?
Kwanza Kibelenge anashauriwa hivi vitu vyote akiwa ana maumivu kwanza. Umeona, ametoka kupoteza mtu wake wa karibu. Lakini kuna kitu nimekinotice kwenye zile video. Wa kwanza aliyesema matikiti amesema, unajua matikiti, nimesikia matikiti analipa. Hayupo sure.
Amesikia.
Alafu akaja yule bro mwingine akasema kwamba twende tukajitafute nje ya nchi. Bado kuna hajui kwamba
wana uhakika wa kujipata
ama nini.
au bado.
Akaja yule dada wa mwisho naye katika ushauri ambao nawe hayupo na uhakika nao. Sasa huyo ndo Mtanzania, to be honest. Na huyu Mtanzania hahitaji hata afiwe. Huyu Mtanzania hata akistaafu ndio vile vile. Mama, daladala zinalipa. Mama, tuweke uwakala. Kelele ni nyingi. Sasa sisi wataalamu tunasemaga siku zote, weka hela kwanza, tulia, pumzika. Kibelenge amepata milioni 100, akija kwetu kuna products tayari. Unajua kwa nini unasema mtu awekeze kwenye masoko ya fedha ama soko la hisa? Hili ndio soko ambalo mwekezaji analindwa.
Sawa sawa.
Kuna mamlaka za kiserikali ambapo kwa Tanzania anaitwa CMSA. Umeona, huyu anamlinda mwekezaji, ndio jukumu lake kubwa. Lakini pili, kuna soko lenyewe lina mechanism za kukulinda. Mtu ukienda kuwekeza kwenye tikiti, hakuna mamlaka ya matikiti ya kukulinda. Chochote kitakacho kutokea kule ni juu yako.
juu yako
Huku soko limehakikisha kuna wataalam ambao wako licensed. Lakini kuna products, kuna vitu ambavyo unaweza ukawekeza ambavyo vitakulinda vyenyewe kwanza ni salama. Mfano tukisema bond, labda mtu anaweza akajiuliza ni nini? Bond ya serikali. Technically kwa urahisi kabisa unaikopesha serikali.
Sasa mkuu, hebu tuongee ukweli, wewe ukikopesha serikali unaweza serikali itashindwa kukulipa mzee?
Mm.
Okay.
Sisi huku ndio tutapigana, lakini serikali ukikopesha unajua unapata shilingi ngapi kila
Mm.
Kila mwaka.
mwaka. Kwa hiyo Kibelenge akiweka milioni 100, akisema leo naikopesha serikali miaka 25, obviously Kibelenge anajua nitapata asilimia 15.95, ambao kwa lugha sasa rahisi nikiweka milioni 100 pap, kila mwaka mimi napata milioni 15 na laki 9 na elfu 50.
Okay.
Hajabeti. Hii hela hahitaji kuumwa, hahitaji kuwa na afya njema. Hii hela itakuja as far as yeye ameshawekeza.
Mm.
Sawa sawa.
Na huu mzigo mzee, na wewe Kibelenge akidondoka, itaendelea tu kuingia kwenye akaunti yake.
Mm.
Na kitu kikubwa ambacho wawekezaji siku hizi tunawaambia hata Watanzania, tunaishi maisha asili mno,
Yeah, ni kweli.
kiasi kwamba watu wengi akishafariki mali haijulikani iende wapi.
Mm.
Pia.
Mpaka sasa tuna kampuni moja ipo, wawekezaji wa kampuni moja zimefika almost bilioni 2.4 kwa mwaka mmoja, hazijaenda kama gawio, ambazo hii ni hela ambayo unaipata baada ya kuwekeza kwenye kampuni kila mwaka, hazina mtu.
Okay.
Why? Kwa sababu watu ni mara nyingi unakuta alifariki, alivyofariki ni muda mrefu, ile account hadi ikawa dormant, kwa hata ile ikienda kule ina bounce.
Oh. Ina bounce, okay.
Lakini unaweza kukuta huku mtaani kuna watoto wanahangaika, alafu kumbe kuna milioni 100 inatakiwa
Yani
Ipo imekaa sehemu.
ipo around, ni inahitaji tu taarifa.
Sawa sawa.
na nyie hamwezi kutengeneza utaratibu wa labda mtu akija aandike watu wake wa karibu, kama ana watoto, kama ana nini.
Uzuri zile form ziko very clear. Utaandika pale nani unataka awe na access.
Mm.
Lakini trust me, kitu kikubwa zaidi ni ile will.
Mm.
Ile ndio ina nguvu sana, na kikubwa toa taarifa mapema.
Okay, sasa tumelisikia sisi zogo letu hapa. So tunaomba twende mtaani mara moja.
Mm.
Tukawasikie nao wadau wanasemaje huko mtaani. Then tukirudi tutapika pale tulipoachia.
Nimeshawahi kupata kiasi kikubwa tu cha fedha cha kupewa na mzazi wangu bila kutoa jasho, lakini kwa bahati mbaya kilipotea.
Hapana, sijawahi kupata hiyo hela. Wanasemaga ng'ombe wa maskini waga hata hazai. Nikija kupokea labda nataka nifanyie biashara moja mbili tatu, umeishika hela ile pap, yaani ndio umeshika ile mkononi. Kwanza inaweza ikaisha hata kabla hujaipokea.
Unaweza ukajikuta kwamba bwana, labda unahitaji 500,000 ya kufanyia kitu fulani, lakini sasa ukajikuta kwamba hiyo 500,000 haikufika kwa pamoja, labda tuseme umepata kwanza 300,000. Sasa kwa kuwa ulikuwa unahitaji 500,000 na sio 300,000, ukajikuta ile 300,000 unaifanyia mambo mengine, alafu mwisho wa siku unakuja kushtuka sasa 200,000 nyingine ili 500,000 itimie, umekuja kuipata, unakuja kuona sasa da, mbona nimeshatoka kwenye mstari.
Huo ndo ukweli halisi ambao uko mtaani. Na pale yule dada akawa mkweli.
Kabisa.
Akasema ukipokea ng'ombe wa maskini azai, unasikia mishikaki, harufu ya mishikaki inakuja, chips yai.
Nadhani sijui tayari tunakuwa tumeshajiandaa na matatizo au tumejiandaa kusolve vitu na ile pesa, ndio maana labda vinakuwa kama vinatokea kweli.
Inakuwa inatokea kama kweli. Mentality tu ambayo watu wanayo.
Kwanza nakwambia inaweza ikaisha hata kabla hujapokea.
Kabla hujapokea umeikopa.
Karibu Abi, huo ndo mtaa unavyosema. Wewe una lipi la kuchangia kutoka mtaani? Unadhani wako sahihi au kwa utaalamu wako wewe unalionaje?
Nadhani mtaa umetuwakilisha Watanzania wote.
Kwa kweli.
Definitely.
Yaani kila anachokigusa kila mtu ndo anadili nacho.
Mm. Mm.
Nadhani kikubwa sasa kila mtu, especially sisi vijana, kwa sababu haya sisi wanasema sasa sisi ndo background.
Yeah.
Mm.
Kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa sisi wenyewe kuwa fair kwetu na kwa watoto wetu ni kuanza kuzungumza kwanza masuala ya fedha na watoto.
Sawa sawa.
Mm.
Kupanga. Nakumbuka mimi kitu ambacho mzee wangu alikuwa ananifurahisha, alikuwa ananiambia, ananipa opportunity ya mimi kwenda kulipa ada mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ile alikuwa anaamua kutransfer ile risk ya mimi kula ada, ananipatia niende nikalipe. Lakini also siku ambapo ada ilikuwa haijakaa vizuri, alikuwa ananipatia mandate ya kwenda kuongea na mwalimu.
Kama unajua kulipa ujue na kuyatekeleza.
Ujue na kuyatekeleza.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda unachekecha kuweza kupata extension ili ada mzee ailipe baada ya muda kadhaa. Sasa nadhani ile ilinipatia kanidhamu fulani hivi kwamba okay, nahitaji kusoma kwa sababu kuna ups and downs. Sasa I think tunaweza tukaadapt hasa katika masuala ya fedha. Ukienda kuwekeza, mzazi, baba, usiwekeze kimya kimya, mchukue na mtoto. Kuna siku moja tulifurahishwa na mteja mmoja, alikuja pale ananunua hisa, yuko na mtoto wake. Anaona baba anavyojaza zile fomu, anaona baba anavyoshauriwa, kwa sababu uzuri hatumshauri mzazi Kichina ama Kifaransa, lugha ambayo mtoto anaielewa, Kiswahili, kwa na yeye anaelewa.
Sawa. Anaielewa. Okay.
Trust me, kuna conversation wazazi wameziongea bado wewe unazikumbuka. Sasa na yeye akikumbuka, kuna siku moja atasema, "You know what, na mimi hiki kitu nataka."
Sawa sawa.
Kuhusu wadada ambao wako kwenye upatu and all that, uzuri siku hizi platform zipo, waweke katiba zao vizuri, kiasi kadhaa waanze kukiwekeza. Sababu nasemaga upatu ni mzuri, lakini ile hela ni hela ambayo haina interest.
Kukiwekeza.
100,000 inahamia kwa Adam, inahamia kwa Lulu, ni 100,000 ile ile inazunguka zunguka tu. Sasa wajiongeze zaidi.
Sawa sawa.
Kuna mfano mzuri, kuna dada fulani alinifurahisha, waliacha kucheza mchezo wa kupeana laki mbili mbili, wakasema, You know what, sisi baada ya kupeana laki mbili mbili tutakuwa tunanunuliana tena, I'll be very frank, nitataja hata hizo hisa za kampuni, tutakuwa tunanunuliana hisa za kampuni ya CRDB za thamani laki mbili mbili kila zamu. Kwa hiyo mchezo huu mimi napokea, baadaye nyinyi kunipa 200,000, mnanunulia hisa za thamani ya 200,000.
Laki mbili.
Anafuata Lulu, baadaye ya Lulu kupokea 200,000 anapewa hisa za thamani ya 200,000.
Anapewa hisa. Laki mbili.
These ladies wakifanya hivyo and kama wata maintain ushosti tusivunjike, in 5 years
Choose wise.
Hilo swala zuri.
watakuwa mbali, watakuwa mbali.
Okay. Sawa sawa, maana hapo ukishavunjika, nataka hela yangu ipo kwenye hisa.
So that type of innovation is everything.
Okay.
Okay. Asante sana ndugu Ammi. Ndugu mtazamaji, bado tuko kwenye Zogo Mchongo. Tuko hapa, zogo letu linaendelea leo. Jamani, madini ni mengi katika ulimwengu huu ambao tupo. Tunahitaji sana elimu kama hii, na sisi tuko hapa kukupa hii elimu. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na mtaalamu kutoka CRDB, yeye atakuja kuongezea nyama kwenye zogo letu.
Kabisa.
We binti, yaani mimi kufuata kodi yangu kwako?
Hapana baba mwenye nyumba.
Unajua umbali mimi ninaotoka?
Huwezi kuamini babangu, sio kwamba hela sina, nimepitiwa tu.
Vipi, unapatwa na changamoto ya kufanya miamala yako kwa wakati?
Jamani, aibu hizi.
Usijali, sasa CRDB Sim Banking App ina kitu amazing kinachosaidia kulipa kwa wakati. Pangilia miamala yako ijilipe yenyewe kila tarehe husika inapofika, ili uepukane na fedheha ndogo ndogo kama hizi. Ingia Sim Banking App, chagua tuma pesa, chagua miamala inayojirudia, chagua kama ni kupitia benki au simu, chagua kuongeza muamala mpya, chagua akaunti hela inapotoka, chagua akaunti hela inapokwenda, weka jina la muamala, weka kiasi, kisha bofya endelea kukamilisha taarifa. Imeenda.
Halo mzee wangu.
Hey, sasa hivi hela naipata kwa wakati. Unafanya fanyaje?
Ah, ndo sim banking hiyo.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Na sasa tumerudi tena, bado zogo linaendelea na mada yetu ya leo inasema, na huyu ndiye Mtanzania anayepokea mabilioni bila kufanya kazi. Sasa bwana, tumeongezeka hapa studioni, tuna mtaalamu wetu kutoka CRDB ambaye nitampa nafasi ajitambulishe na atuambie pale CRDB anafanya nini. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Anna Mwasha na pale CRDB ninaangalia mahusiano na wawekezaji. Kwa hiyo ni mimi ni wawekezaji day in day out, naangalia maokoto yao, nawapa taarifa za benki, nawapa taarifa ili waweze kufanya maamuzi sahihi kwenye uwekezaji wao.
Wow.
Lulu atakuwa mteja wako wa kwanza, maana alisema kesho tu.
Yaani sitaki kusubiri hata siku za kazi. Yaani nimeamua weekend, naomba mnihudumie jamani, kabla sijabadilisha mawazo.
Weekend. Ana maisha weekend, hebu mwache.
Tuko tayari, tuko tayari.
Tuko tayari.
Kwenye maokoto hamna hamna weekend.
Hamna weekend. Perfect. Basi.
Sasa kabla hatujaendelea na zogo letu, sasa ni muda sahihi na mwafaka kabisa wa kupata mchongo. Tushaona kabla hujafika hapa mtaalamu wetu kutoka CRDB, tuliona video fupi ambayo imetuonyesha namna gani kuna shida za kifedha.
fedha huko mtaani, tukapata mawazo ya mtaa pia, lakini sasa tunaenda kupata mchongo na nimkaribishe sasa Mr. Mchongo.
Mchongo.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Dada wa uwekezaji alikuwa anayarudi.
Mwenzangu.
Kuna maisha zaidi ya uwekezaji jamani.
Mr. Amina, huo ndio mchongo wetu wa leo. Kwa heshima kubwa tunakuomba utufungulie, utuonyeshe mbele ya kamera, lakini pia utusomee ni nini, na baada ya hapo mtaalamu wetu sasa uta take over.
Maana nimeshinda bingo.
Tunaenda kuiweka kwenye bond.
We. Oh.
Imesomwa wealth management.
Wow.
Mambo mazito haya.
Mambo mazito.
Makubwa sana.
Okay.
Wealth management sentence moja.
Haya sasa. Umemwona Ana hadi anapiga
Yaani ana kajiandaa.
Yuko nyumbani.
Kwamba sasa ni wakati wangu.
Wakati wake sasa.
Haya, karibu.
Ehe.
Utuelezee wealth management ni nini?